Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji kokote mliko, watazamaji wa ndugu Mophat pamoja na watazamaji wa Holiness TV. Leo tumepata wasaa wa kukutana tena na Pastor Kelvin Stefano na tutaenda kumuuliza maswali kadhaa, lakini swali la msingi au swali ambalo linaenda sasa ni kama ifuatavyo. Duniani kuna dini kubwa mbili ambazo zinajulikana, wanasema dini ya Ukristo na dini ya Uislamu, lakini leo specifically tutaenda kugusa vitabu viwili vikubwa. Ndugu zetu Waislamu wao wanazungumzia, wanasema kitabu chao Quran tukufu ndio kitabu sahihi na bora na kwamba kimeshushwa na Mwenyezi Mungu. Na huku upande wa Kristo pia kuna kitabu ambacho mwongozo ni Biblia. Sasa mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatamani kujua uhalali wa hivi vitabu viwili. Kipi ni kitabu halali kati ya hivi vitabu viwili? Je, kipi kitabu kifuatwe na ni kwa sababu gani? Karibu sana.
Kwanza, kitabu kinachopaswa kufuatwa ni kitabu cha Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Na katika vitabu hivi viwili sasa hatuna budi kuvichunguza ni kipi ni kitabu cha Mungu. Yesu Kristo alisema katika Yohana, katika Mathayo sura 22 mstari wa 29, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Wanadamu wengi wanapotea duniani kwa sababu si wachunguzi wa maandiko, hawachimbi maandiko. Lakini leo tunataka kujua kati ya Qur'ani na Biblia kipi ndi kitabu cha Mungu aliye hai? Kipi kitabu cha Mungu wa kweli? Kwanza, jibu lililonyooka, Biblia ndiyo kitabu cha Mungu wa kweli, ndiyo kitabu kinachopaswa kufuatwa duniani na si kitabu kingine chochote duniani isipokuwa ni Biblia peke yake. Tukumbuke, kwa ushahidi zifuatazo utaweza kung'amua kwamba Biblia ndiyo kitabu cha kweli. Katika dunia yote, tunapokuwa na benki kuu kwa mfano ya nchi fulani, tunaweza kung'amua noti halali na noti bandia kwa sifa fulani chache tu zifuatazo. Noti halali wakati wote hutoka mwanzo na noti bandia hufuata. Katika vitabu chochote duniani kinachoikita cha Mungu, labda ni Qur'ani, kwamba ni the Holy Bible, kwamba ni Shiruti, vitabu vingi vingi, Bahai na kadhalika. Kitabu cha kwanza kabisa kuwako duniani ni Biblia na si kingine kiwacho chochote.
Okay.
Sasa tunataka kuenda kuona ushahidi. Je, ni kweli Biblia ni kitabu cha Mungu? Na je, Qur'ani ni kweli ni ya Mungu au sio ya Mungu? Tutaweza kwenda kuona. Kwanza, Biblia ndiyo kitabu pekee duniani ambacho Mungu mwenyewe ameandika kwa mkono wake. Yaani mkono wa Mungu mwenyewe umetumika kuandika Biblia. Katika Kutoka sura ya 31, na huu ndio ushahidi ninaokupa sasa. Kutoka sura ya 31 mstari wa 18. Biblia inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Chanda ni kidole. Maana yake mbao mbili ziliandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe. Mungu ameandika kwa mkono wake mwenyewe katika mbao hizo mbili za mawe. Na kile kilichoandikwa sasa, kile kilichokuwa kimeandikwa ndio hiki ambacho kinatajwa katika Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Mpaka mstari wa 18 mpaka mstari wa mpaka mstari wa 17. Hiki ndicho ambacho Mungu aliandika kwa kidole chake. Sio hilo tu, lakini Biblia imeandikwa, ndiyo maajabu yake, imeandikwa kwa miaka takribani 1500 na imeandikwa na waandishi tofauti tofauti zaidi ya 40, na waandishi wote wameandika topiki moja bila kupingana, bila kugongana. Na hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha waandishi hawa walipokuwa wakiandika hawakuwa wao wanaandika, bali ni Mungu alikuwa anaandika kupitia hawa watu. Kwa namna ile ile ambavyo mtu anapokwenda stationary, anaenda stationary alafu anataka barua iandikwe. Mtu yule anamwambia mtu wa stationary maneno ya kuandika, Alafu mtu wa stationery anaandika kile ambacho mteja anataka kiandikwe. Kwa hiyo anapokuwa anaandika mtu wa stationery, ni kweli kaandika yeye, lakini maneno sio ya kwake. Hiki ndicho Mungu alichokifanya kwa hawa waandishi. Ndio maana context ya Biblia, muktadha wote wa Biblia unafanana, hauwezi kupingana. Utaona kwa mfano kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinafanana na kitabu cha Danieli, hakipingani. Utaona Isaya anatabiri habari ya kuzaliwa kwa Yesu inakuja kutimia katika Mathayo 1:18 na Luka sura ya 2, havipingani kabisa. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 inatupa ushahidi. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii. Neno unabii ni maneno yanayotoka kwa Mungu, alafu mtu yule anayeyachukua yale maneno anaitwa nabii. Sasa nirudie, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maanake unabii hapo hakuna maneno ya Mungu ambayo yanaweza kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote, maneno ya Mungu hayakuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wanaongozwa, hawajiandikii.
Okay.
Wanaongozwa na Mungu. Nini cha kusema, nini cha kuandika, hayo waliyoyanena ndiyo waliyaandika. Paulo mtume kwa mfano anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 11, Wakorinto wa pili sura ya 11, Paulo alipewa na Bwana, alipokea kwa Bwana. Wakorinto wa pili sura ya 11, Wakorinto wa kwanza, samahani, sio Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 13, mstari wa 23 kuendelea. Paulo anasema nini? Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana, maana yake alipewa na Bwana. Nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alipewa akawapa wengine. Alipofundishwa, alipoambiwa na Bwana akaandika. Paulo mtume alitokewa na Yesu Kristo mwenyewe na Yesu alimfundisha. Sasa hapa tumeona ushahidi kwamba Biblia imeandikwa na mkono wa Mungu mwenyewe, lakini hata watu walioandika hawakuandika matakwa yao, waliandika kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe. Hilo la kwanza. La pili, Biblia ndiyo kitabu pekee duniani kilichofanya miujiza kuliko kitabu chochote duniani. Hakuna kitabu kingine kimefanya miujiza kama Biblia. Hapa tunapozungumza sisi tunajifunza, tunasoma tu Biblia. Tukifata yale yaliyoandikwa na Biblia, miujiza inaweza kutokea kwa mtu yoyote anayefuata Biblia. Hata leo ukijifunza neno la Mungu, ukalifuata neno la Mungu hili Biblia, utaona miujiza. Yesu alisema nini katika Marko?